Hapa kwa basi ni shilingi 4,000. Saizi watu wanalipa 15,000 nauli, mheshimiwa.
Mbunge wa Jimbo la Mufindi Kaskazini na Naibu Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Mheshimiwa Exaud Kigahe amemtaka mkandarasi anayetekeleza mradi wa ujenzi wa barabara ya Ifupira kurudia upya ujenzi wa kipande cha barabara kilichokata mawasiliano ya usafiri kwa zaidi ya miezi mitatu. Changamoto ya kukosekana kwa usafiri katika kata za Ihanu na Mdabulo kwenda mjini Mafinga ndiyo inayomuibua mbunge wa jimbo hili Exaud Kigahe na kufanya ziara katika eneo lililokata mawasiliano ya usafiri, na hapa anatoa maagizo kwa mkandarasi.
Siwezi kukubaliana na hali hii kuona njia hii haipitiki kwa zaidi ya miezi mitatu sasa, ambapo wananchi sasa wamekosa usafiri na hali ya maisha imekuwa ngumu, hawafanyi biashara zao. Kwa hiyo maelekezo yangu kwanza, kama nilivyosema, waanze upya. Sikubaliane na kazi iliyofanyika, waanze upya, na kabla ya kuendelea mbele waweke makaravati kwanza ili maji yaweze kupita.
Aidha, ameitaka kampuni ya Unilever kutoa ushirikiano kwa mkandarasi kumruhusu kuchimba kifusi katika eneo hilo kutokana na changamoto inayoelezwa kuwa kampuni hiyo imekuwa kikwazo katika utekelezaji wa mradi huo.
Lakini cha pili ni waombe wenzetu wa Unilever. Wa Unilever wao ni wanufaika wakubwa wa barabara hii. Kuna kifusi pale Ruhanga ambacho ni kizuri kinachotakiwa kutumika katika barabara hizi, ambao na wao ndio wanaitumia, na tumeona pale wamemwaga mpaka chai kwa sababu magari yao pia yanashindwa kupita kwenye barabara hii. Kwa hiyo watupe ushirikiano kwanza, kuruhusu kile kifusi kitumike kutengeneza hii barabara, kwa sababu tumesema waanze upya, kifusi kianze kumwaga upya, na mimi sikubaliane na kazi iliyofanyika.
Na diwani wa kata ya Ifwagi Matulizo Kanyika anaitupia lawama kampuni ya Unilever kwa kutotoa ushirikiano na kwamba sababu hiyo ndiyo chanzo cha kutopata mchanga imara wa kutengeneza barabara hiyo.
Nina masikitiko na Unilever mimi, lugha tuliojibiwa wakati tunaomba ile changalawe tuichukue eneo husika, na vifaa vilikuwa vimeshafika na vipo tayari vimepakiwa sehemu husika kwamba tuchukue changalawe, akajibu vibaya kwamba tuondoke na hatutaki, kwa sababu sisi anatuhesabu kwamba sisi sio watekelezaji sawasawa.
Shalom Robert, Wasafi News, Mufindi.